Sidhani kama nitakuwa nafanya makosa kusema kuwa adui wa mtu yupo ndani ya nyumba yake mwenyewe. Mimi sikutegemea kama binadamu ana uwezo kutenda mambo akionekana hawezi kuyatenda, tena kwa uwezo mkubwa wa maajabu. Binadamu amejaliwa sana, iwe kwa mazuri au mabaya, lakini amejaliwa. Naam, msikilizaji, karibu katika mkasa huu wa mama mkwe wangu alivyogeuka panya ndani ya nyumba na kula vitu. Mwandishi wa mkasa huu anaitwa Oscar Ndauka. Mimi naitwa Ananias Edgar. Na hii ni sehemu ya kwanza. Mimi jina langu naitwa Mage. Nakumbuka ilikuwa miaka kadhaa nyuma nilipofunga ndoa na mume wangu Sam, ambaye baadaye ilibidi mimi niondoke nyumbani kwangu nikaishi kwa dada kwa sababu ambazo nitazisimulia huko mbele. Miezi mitano tu baada ya kufunga ndoa, mume wangu alimuita mama yake mzazi ambaye ni mama mkwe wangu mimi, tukawa tunaishi naye. Yeye alisema sababu ya kumchukua mama yake ni kuja kubadilisha hali ya hewa, pia kuzoeana na mimi, kwa vile tulionana mara moja tu siku ya harusi yangu. Na alikuja na mumewe, lakini hawakukaa hata siku tatu nyumbani kwa mtoto wao. Tena nakumbuka mama mkwe na baba mkwe waliondoka wakati sisi tukiwa fungate. Miezi miwili baada ya mama mkwe kuja, mimi Mungu alinijalia nikapata ujauzito. Naweza kusema ujauzito ule ulikuwa wa mtoto wangu wa pekee kwa sababu baada yake sikubahatika tena kupata mimba. Basi mama mkwe tulikuwa tukiishi naye nyumbani, japo sikuambiwa takaa kwa muda gani. Niseme kidogo kwamba miezi miwili kabla ya kufunga ndoa, mimi nilikuwa na kiwanja na nilianza ujenzi, lakini ulisimama kwenye msingi. Mume wangu ambaye kwa wakati ule alikuwa bado mchumba, lakini tayari alishanitolea mahari, alinipa wazo kwamba kuna pesa amepata. Kwa hiyo alishauri tuinue nyumba na kuimaliza ili baada ya ndoa tuhamie kwenye nyumba ambayo sasa itakuwa yetu. Niliona ushauri wa maana sana, japo dada yangu aliniachia ziwa. Nilipomshirikisha alisema, mdogo wangu, ndoa zenyewe za siku hizi kama hazina guarantee. Hivi ikitokea mmetengana, nani atakuwa na haki ya nyumba kwa sababu mnataka kujenga kabla ya kufunga ndoa? Mawazo ya dada kwa wakati ule hayakuwa sahihi kwangu. Nilimwambia dada, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo. Sisi tupo na tutaendelea kuwepo hadi kifo kitakapotutenganisha. Basi dada akasema sawa. Nyumba yetu iliisha mwezi mmoja kabla ya kufunga ndoa. Ilijengwa haraka haraka. Kuna wakati ujenzi ulifanyika na taa kwa sababu ya giza, na sisi tulitaka kuhamia baada ya ndoa yetu. Basi bwana, tuendelee nilipoishia. Nilianza kuishi na mama mkwe. Siku za kwanza kwanza mama alinionyesha upendo wa kibinadamu. Yaani hakuonesha kama sio mtu asiyenikubali. Lakini kadri siku zilivyokuwa zikienda mbele, mama mkwe alianza kubadilika. Kwanza alianza kwa kutuitikia shikamoo zangu. Ilikuwa lazima nirudie ndipo huitikia, lakini sio kwa sauti ile aliyokuja nayo siku ya kwanza. Hata shikamoo zangu hakuwa naziitikia kibinadamu. Jamii yetu tunayoishi tumezoea mtu ukimwamkia shikamoo, yeye ataitikia marahaba, lakini ataongeza na umeamkaje au unaendeleaje. Hususani mimi ambaye ni mke wa mtoto wake wa kwanza na nilikuwa mjamzito. Lazima nilitegemea kuwa angekuwa anaitikia salamu na kunihoji maswali kadhaa kuhusiana na hali yangu kama vile, vipi unavyoendelea mwanangu? Hali unaisikiaje?
Hata ningemweleza nasikia hivi na vile mama, yeye kwa sababu ya uzoefu angeweza kunishauri chochote kuhusu hali yangu. Lakini hali hiyo ilipotea ghafla. Hata nilipomwamkia shikamoo kwa kurudia, aliitika kama watu tunaopishana njiani, marahaba bas. Hakuna cha umeamkaje wala unaendeleaje. Awali nilifikiri mama anaumwa, lakini nilipokuwa nikimuuliza alisema wala siumwi, niko sawa tu. Majibu yake hayo yalinipa picha kwamba alikuwa ananipa ujumbe fulani, kwa hiyo ni jukumu langu nitumie akili na kuamua cha kufanya. Basi siku moja nilikaa nikawaza sana kuhusu mama mkwe. Nilijiuliza labda kuna kitu atakuwa ameambiwa na mwanae ambaye ni mume wangu. Lakini wazo hilo sikulipa kipaumbele kwa sababu hata pale ambapo mume wangu alipokuwa akirudi, alinionyesha upendo wa hali ya juu kwangu. Alikuwa akinibusu na kushikashika tumbo langu lenye ujauzito, huku akiniambia mimi nitoe majina kabisa ya mtoto. Nilikuwa nikisema akizaliwa mwanaume nitamwita Joseph, baba yake Yesu, wa kike nitamwita Mariam, mama yake Yesu. Maneno hayo yalionyesha kumkera waziwazi mama mkwe, kwa sababu wakati mimi nikiyasema hayo, nilimwangalia uso wake ulikosa amani na kukunjamana kwa chuki. Nakumbuka siku moja kwa sababu ya mimi kurudia rudia maneno hayo nikiwa na mume wangu, mama mkwe alisema, kwani lazima umwite majina hayo? Kwa nini usiwape majina yetu mimi na baba wa mumeo? Mwanae alimwambia, mama, sisi ndiyo wenye maamuzi ya mtoto apewe jina gani. Lakini hayo mawazo yako tunayakaribisha kama mawazo shirikishi bila shaka yoyote. Baada ya mume wangu kusema hivyo, mama mkwe alisimama akaenda chumbani kwake kwa mwendo wa haraka. Mume wangu ambaye wakati huo tulizoeana kuitana Mama K, Baba K, yaani kijacho, aliniuliza kama mama yake ameshinda vizuri siku hiyo. Nilimwambia yeah, ameshinda vizuri tu kwa mtazamo wangu. Sikuwahi kumsimulia mume wangu kuhusu mabadiliko ya mama yake. Sikutaka kumwondolea mudi ya siku husika. Mume wangu alisimama akamfuata mama yake. Alimuita akiwa amesimama mlangoni, lakini hakuitika. Kutokana na utamaduni wa Kiafrika, mtoto wa kiume asingeweza kuingia chumbani kwa mama yake. Hivyo mume wangu aliniita mimi. Hebu fungua uingie umwangalie mama amepatwa na nini. Namwita haitiki. Mume wangu aliniambia. Nilimwambia asiondoke mlangoni, asimame pale pale. Nilifungua mlango nikachungulia huku nikisema, mama unaitwa. Mama hakuwepo chumbani, hakuwepo popote. Sikuweza kusema labda aliingia chini ya kitanda kwa sababu kitanda kilitengenezwa kama boksi. Kwa hiyo hakukuwa na mahali pa uwazi kuingia mvunguni. Niligeuka nikamwambia mama hayupo. Lakini mama akasimama nyuma yangu na kunisuta akisema, sipo, nimekwenda wapi? Ukweli kutoka moyoni mwangu mama hakuwepo chumbani. Kwanza chumba chake kilikuwa hakina makorokoro, hivyo hakukuwa na namna yoyote ya mimi kushindwa kumwona mama mkwe. Tulitoka wote tukienda sebleni huku mama mkwe akinishutumu kwamba lengo langu lilikuwa kumgombanisha na kijana wake. Nilimwambia mama mimi sikumwona na nilichungulia ndani kote. Akasema huna lolote, yani mimi sina lolote. Maneno ya mama mkwe wangu yalionesha kutomfurahisha mume wangu, kwani yalionesha waziwazi hakufurahi mama yake kuniambia mimi sina lolote. Na hivyo alimuuliza, lakini mama, hata mimi nilikuita mara mbili na pia nikagonga mlango, lakini hukufungua wala kuitikia, unaumwa? Mama mkwe hakujibu kama anaumwa au la, alikaa kimya.
Sasa usiku tukiwa kitandani na mume wangu aliniuliza, Mama K. Nikaitikia abe. Akasema, sielewelewi mambo yalivyo hapa nyumbani. Kwani umewahi kugombana na mama siku mbili hizi? Mume wangu aliniuliza hivyo, nilimwambia hakuna ugomvi wowote, labda kama anao yeye kwa upande wake, lakini hatujazozana wala kupishana Kiswahili kwa lolote. Sasa kwa nini usimuone chumbani wakati alikuwepo? Baba K aliniuliza. Nilicheka kidogo kisha nikamuuliza, unaposema kwa nini nisimuone wakati alikuwepo na yeye ni kwa nini asikuitikie ulipomuita na kumgongea kote kule wakati alikuwepo chumbani? Wote tulibaki kimya, hakuna aliyemwongelesha mwenzake. Moyoni nilimwelewa mume wangu kwamba ilikuwa lazima aamini mama yake alikuwepo chumbani. Hata mimi nilishangaa mpaka wakati naongea na mume wangu, niliendelea kushangaa kwa sababu sikumuona mama chumbani. Lakini nilipogeuka kumwambia mume wangu, alitokea nyuma yangu. Siku hiyo ilipita, lakini mimi moyo wangu haukuwa na amani kuhusu tabia ya mama mkwe. Alionyesha kunichukia tu bila sababu yoyote. Siku moja wakati natoka kliniki nilipitia kumsalimia dada yangu. Sio mbali mahali alipokuwa anaishi na ilipo kliniki. Kwa mara ya kwanza nilimsimulia dada maisha yangu na mama mkwe. Dada yangu namjua vizuri. Ni mtu asiyependa kusaza mambo moyoni. Wakati namsimulia alikuwa akinikatisha kwa kuniuliza uliza kwa nini sijamwambia mume wangu ili achukue uamuzi wa kumrudisha kijijini mama yake. Nilimwambia siku ya kuyasema hayo bado. Ikifika nitamweleza, lakini dada alisikitika sana. Nakumbuka hata maneno yake ya mwisho tukimjadili mama mkwe, dada alisema, kuna mahali mama mkwe wako alikwenda na aliamua kurudi kwa sababu wewe ulifungua mlango kuchungulia ndani. Sikumwelewa dada, lakini sikumuuliza kivipi. Ila mwenyewe nilijiuliza mama mkwe alikwenda wapi? Huko alikokwenda alipitia wapi? Aliporudi je, alipitia mlango gani? Mbona sisi hatukumuona? Nakumbuka dada wakati ananisindikiza kwenda kutafuta usafiri, njiani aliniuliza kama nilibadili jina langu kwenye makaratasi ya vielelezo vya umiliki wa kiwanja ambacho mume wangu alimalizia ujenzi. Nilimjibu hapana. Akauliza, gari lako uliuza au mumeo alikushauri uze ili malize ujenzi wa nyumba? Nilimwambia gari lipo ila linahitaji matengenezo madogo, na shemeji yako amesema nitakapokuwa tayari kutaka kuendesha analitengeneza, ila kwa sasa siwezi kuendesha hadi nitakapojifungua. Nilimjibu hivyo dada, akasema sawa. Maswali hayo ya dada yalizidi kunifikirisha. Ndoa yangu ilikuwa haijatimiza hata miezi 7, tayari nilianza kuona ugumu. Ugumu wenyewe haukuwa wa mimi na mume wangu, bali mama mkwe. Ni dhahiri alikuwa ananichukia bila sababu yoyote. Sikuwahi kumlaza njaa. Sikuwahi kula chakula ambacho kina tofauti na alichokula yeye. Sehemu yetu ya kula ilikuwa moja. Sasa sikujua kwa nini alinichukia. Nilikuwa naumia sana kuishi na mwanamke ndani ya nyumba kama naishi na mke mwenzangu. Basi nilipobakiza mwezi mmoja kujifungua, siku hiyo tukiwa sebuleni na mume wangu na yeye yupo. Maana mwanae alipokuwa kazini alikuwa hakai sebuleni. Mama mkwe alisema anataka kurudi kijijini. Mwanae alimwambia mama, mimi niliamini huwezi kurudi kijijini hadi mkweo atakapojifungua. Amebakiza mwezi mmoja tu. Itakuwaje useme unataka kurudi nyumbani? Mama mkwe hakuwa na la kujitetea, lakini msimamo wake ukawa huo huo kwamba nataka kurudi kijijini.
Basi mama mkwe aliandaliwa tiketi akaondoka siku mbili mbele. Siku ya kujifungua dada yangu alikuja nyumbani. Ndiye aliyenipeleka hospitali kwa kusaidiana na mume wangu kwa sababu yeye alikuwa na gari lake pia. Nilijifungua salama mtoto wa kike kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Mtoto alichukua weusi wangu. Baba yake alikuwa mweupe sana. Pia alifanana na mimi kwa kila kitu, mtoto alikuwa mimi mtupu. Taarifa zilifika kote ambako kuna tuhusu kukiwepo nyumbani kwa wakwe zangu kwamba nilijifungua mtoto wa kike na ataitwa Mariam. Nakumbuka mama mkwe wakati naelezwa taarifa hizo. Swali la kwanza aliuliza mtoto amefanana na nani? Akajibiwa na mama yake. Akauliza kwa nini, yani kwa nini mtoto afanane na mimi na sio na baba yake? Hayo alinisimulia mume wangu baada ya kuongea na mama yake, nilikaa kimya. Na baada ya mwezi mmoja dada alirudi nyumbani kwake kwa sababu sasa tayari nilikuwa najimudu kujihudumia mwenyewe na mtoto wangu. Maisha yalikuwa mazuri sana. Mume wangu alikuwa akitoka kazini anarudi nyumbani kucheza na mwanae. Niseme jambo moja, siku mama mkwe aliposema anataka kurudi kijijini, mimi nilimshukuru sana Mungu. Nikasema kweli anajibu maombi. Hata mume wangu siku aliposema ataondokaje wakati mimi nakaribia kujifungua, nilitamani kumwambia amwache aende zake. Niulize swali hapa. Unawezaje kuishi na mtu anayekuchukia? Mtu ambaye mnashinda mchana kutwa hamuongei, hachangamki wala. Hata ukimwambia mama chakula hasemi asante. Anasimama na kwenda kukaa kula. Akimaliza hasemi nashukuru mwanangu kwa chakula. Unaishi naye mtu wa hivyo? Basi baada ya wiki mbili tangu alipoondoka dada yangu, siku hiyo mume wangu aliniambia nimepigiwa simu na baba mkwe. Kamwambia mama mkwe anataka kurudi. Nilitamani kufunga na kuomba ili mama asije, lakini sikutaka kujiingiza kwenye hila. Ikaonekana mimi sipendi mama mkwe aje nyumbani kwangu. Je, ni nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa mkasa huu. Mwandishi ni Oscar Ndauka, mimi naitwa Ananias Edgar. Karibu Tragojin, mabingwa wa kuuza na kusafirisha magari kutoka nchi mbalimbali duniani kama vile Japan, German, China na kadhalika. Tunauza magari ya aina yote na kwa gharama nafuu zaidi. Ndiyo, karibu katika ulimwengu wa mabingwa wa biashara za magari, mshirika mkubwa wa kampuni za SBT Japan na B4. Lakini pia tunasafirisha mizigo ya aina yote kutoka China kuja Afrika kwa uharaka zaidi. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba, anza na alama ya kujumlisha 257 79 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 69 56 67 74 au anza na alama kujumlisha 257 77 56 67 74 au barua pepe tragojin@gmail.com au fika katika ofisi zetu zilizopo Buyenzi Aveni de la Sante namba 5 Bujumbura, Burundi.